Bwana, tunatazama mechi kati ya waliooa na mabachela. Mabachela mpaka sasa hivi wasiooa.
Wanaume na wavulana.
Wanaume na wavulana mpaka sasa hivi bado.
Lakini hao wavulana lazima washinde.
Eh?
Tutu pacha. Na mzigo
Wewe hapo unashabikia timu gani bwana Makalobo?
Huyu hajaoa.
Kimsingi mimi bila shaka, bila kumung'unya maneno sana, mimi ni shabiki wa makapela, yani ambao hawajaoa.
Wewe lakini umeoa.
Hajaoa.
Ila unaishi naye.
Hata kuishi naye.
Mimi ndo msemaji.
Wewe hapo.
Mimi mwenyewe sijaolewa, kwa hiyo lazima
Sisi hakuna waliooa, hamna waliolewa.
Viki kaolewa.
Mwacha jana.
Mdogo wangu wewe umechumbiwa.
Ah, bado.
Kwa kweli kiuhalisia tu. Mimi ni bachelor, ni bachelor mjane. Nio
Yule pale anaondoka ni bachela mjane.
Wavulana aka
Mabacha chronic mmeona hawa watu waolewa.
Ase vipi unaonaje? 2-2 mpaka sasa hivi game inaendaje?
Yani dalili ya mvua mawingu, kila baada ya dakika moja naona mashambulizi yanaenda kwa wale wenzetu wanaosema wameoa. Kwa kuna uhakika kwamba dakika 90 zitaisha hapa, tunaweza tukapata ushindi. Tunaweza tukapata ushindi kwa sababu upinzani ni mkubwa. Lakini mara nyingi sisi ndio tunashambulia, kwa hiyo nafasi ya kushinda ni kubwa sana kwetu. Ulinzi umeimarika, midfielders wanapiga game vizuri.
Mwalimu Kashasha ndio.
Yametosha yani.
Mwalimu Kashasha
Huyu ni Kashasha.
Bwana wewe, malizeni mchezo, penalty hatutaki.
Huyu anaitwa Mwakalobo Junior yuko pale Azam TV. Na wewe mdogo wangu, hii game vipi? Tunaenda kwenye matuta ama?
Ni ngumu sana kutabiri kama ndio matuta, lakini kutokana na high intensity ya kushambulia kwa upande wasiooa, dalili ya mvua ni mawingu inaonekana kabisa
Ile high intensity ikoje? Ile high intensity
ni kubwa sana, mabadiliko yaliyofanyika yamezaa matunda, goli la kwanza tumeliona. Kwa hiyo lolote inaweza kutokea, lakini pia dakika 90 unadunda, inawezekana ukadunda alafu mambo yakaja kuwa tofauti, lakini imani yangu inaniambia wasiooa wanaweza kuongeza goli.
Ala, mpira wa udundi?
Kama mpira wa udundi, wasiooa wanafunga goli la tatu. Lakini kama utadunda, basi tusubiri kuona.
Noma sana, Jumayo anapita Litete.